Unataka nini? Unataka justice. Unataka nini?
We've actually entertained this nonsense for the longest time. Black TV, we've entertained this nonsense for the longest time. What you actually saying is we need postmortem.
Youths wameamua kuvamia, youths wameamua kustorm City Mortuary and hii ndio kitu yenye inaendelea so far hapa Nairobi. Kenya imekuwa active kwa maswala ya activism. Wale wapiganaji, wapambanaji wa human rights wote wametokelezea and wamestorm Nairobi City.
Who is Langat? Does it has a right to take life?
Mnaringa na mauniform, hamuna mshahara ya maana. Maloni.
Acheni kutukula kichwa bwana, you will kill us. And we are ready. This is our country.
Mnaringa na
We are not doing anyone favor.
Nimeona pia ODM fraternities maneno yao inachemka. Nimeona wabunge wana react kwa hii kitu. Hebu wasikize kwanza Senator Sifuna.
Mkenya mwingine yoyote atachukuliwa na polisi ati abducted afichiwe mahali, chama cha UDA na kiongozi wake William Ruto watakuwa wamekeuka mkataba ambao tumeandikisha.
Nimeona Kasamuel kanapiga nduru, "Ii, kumbe tunakulanga hizo tu handouts, eh? Kasamuel si wanakula tu handout kusaliti wa Kenya. Shame on you. Hebu sikia venye kanabonga hapa hivi.
Wanachama wa ODM tunasema kwamba hiyo mkataba, kama mkataba yetu na Ruto ina involve Ruto kuua watu wetu, hatutaki mkataba.
Sikia venye kanabonga hapa hivi.
Na sisi kama vijana tunasema ni chama yetu ndio imemsafishia jina. Kama mkataba wetu inamaanisha watu wetu wanapatiwa pesa kidogo, lakini watoto wetu wanauawa, hatutaki.
And no amount of intimidation or name calling is going to change my course, because I have an assignment to transform Kenya. Na niko na muda ya kutosha ya kunyorosha hii maneno. I have enough time mpaka ikae mzuri. Mnasikia watu wananipigia makelele, lakini mimi sijali makelele. Mimi I am focused. Mimi I am focused.